Kama
Dalili ya mvua tunasema, lakini
Sometimes ya mawingu yanakaa na mvua inyeshi. Wewe je kuona mawingu hapo juu siku hiyo mitanda afu na mvua haijanyesha?
Kabisa.
Ndio inavyokuwa. Yule kafunga kwa sababu kutaka kufunga, sisi kafunga juzi. Amefunga juzi Libasege.
Ndio.
Ushaona tena goli la msimu ndio lishaingia moja kwa moja ile goli la ile moja kwa moja goli la msimu, hakuna mtu ambaye anaweza kulitoa lile goli.
Kumbe lishaingia.
Ushaona? Kwa hiyo anaweza akafunga mechi ile huyo Depo afu asifunge tena. Ikawa ndio mwisho. Sisi tushapigwa kelele sana mastweka wengi wa Yanga, tushaletewa Saponge hapa tukaambiwa goal machine. Ushaona? Tushaletewa hapa sisi Dube tukaambiwa hakuna striker kama huyu. Ushaona? Kwa sababu anawafunga Simba, sio timu nyingine. Lakini nafikia hatua wanaenda kumuombea kanisani. Ushaona, mko kama mtu apate ujauzito, mwanamke anaenda kuombewa apate ujauzito. Ushaona? Yaani ndo wao walivyo. Kwa sababu wao kitu chao hawana kitu kibaya, vitu vyao vyote wao wanavipamba, hata kama kwa kibovu wao wanapamba.
Unaona sasa sajili za Young Africa ni sajili za kupambwa na si za uhalisia wa uwanjani.
Ni sajili za kupambwa. Kuna watu wengi wanatumika kwa Yanga, sio nyinyi lakini.
Ndio.
Kuna watu wengi wanatumika kwa Yanga, sio nyinyi. Kwa hiyo wale wengine wale wanaopata wao kazi yao kupamba. Yaani hata kama uko na ndugu yako sasa hivi umemtoa Ikwiriri, Newala, ukwambia bwana huyu mchezaji mzuri, basi wao watampamba tena na ataenda.
Kitu kibovu. Mchezaji kutoka Msamvu ndani ndani huko.
Ataenda na ataonekana bwana kweli atapambwa. Kuna mchezaji hapa alikuwa anacheza TRA. Nani alikuwa na Emmanuel Mwaneko sijui. Akati yupo TRA yule hajui mpira. Lakini walipomsajili wao yule anafananishwa na top player. Bana huyu hatari atakuja kufanya mambo ambayo watu waje kuyaona. Kesho yake huyu ina hatari. Lakini akati kwa TRA wao ndio walikuwa wanachangia. Hajui mpira kama alivyokuwa kwa Chama.
Ndio.
Kipindi yuko Simba mwanzoni mlemavu, mguu mfupi.
Chiba.
Alipoenda kwao Chama mashine. Kaenda Singida, mchezaji gani yule? Sasa hivi kaja Simba bwana, oh, wamemrudisha mzee. Akati wao Mlishongasa ashaondoka Yanga akarudi, Said Mwambakizeo alishaondoka Yanga akarudi, washasahau. Ushaona? Kwa maana wao Mungu alivyoumba kaza ni watu wa kupamba tu, yaani hata kitu kwa kibaya. Na ndio maana kuna yule mzee mmoja yule anawaambia ukweli hawamtaki sasa hivi kwenye timu yao.
Nani huyo?
Yule mzee nani anaitwa huyu? Kuna mzee wao mmoja huyu bwana sasa hivi anawasumbua sumbua yule mzee yule Magoma. Akiongea ukweli yule wanamfukuza, hawamtaki kwa sababu yule anaongea ukweli. Yaani wale timu yao imekuwa kama kikundi tu cha sherehe, kikundi cha benibati, watu wanakusanyana kusanyana, wakikutana wanapiga piga madebe, basi wao wanajikuta wao timu kubwa. Ushaona? Yaani kama walivyoumbwa watu wa kupamba mpaka wanapitiliza.
Ndio.
Kwa hiyo kuwazungumzia Yanga kwanza, uzungumzie sio timu ya mpira kwanza.
Sio timu ya mpira Yanga.
Sio timu ya mpira. Sio timu ya mpira. Mimi nakwambia Yanga sio timu ya mpira. Timu ya maneno maneno tu.
Sawa, mnakutana nao lakini machi.
Na wao timu yao imeumbwa kuwafunga Simba tu.
Kumbe kwa Hamisi unakubaliana kwamba mimi sawa ni kwenye renki namba 5 Afrika, lakini upande wa hapa kwenye ligi zetu ligi kuu Yanga mimi wananifunga.
Wao timu yao sasa hivi wao. Ndio timu yao wao imetengenezwa. Yaani wao furaha yao. Ujue Simba mara nyingi sisi tunaangalia mbali sana. Na ndio maana huwezi kutufananisha na wao. Wanapapatua, wanahitaji kufanya vitu kibao wawe kama Simba lakini wanashindwa.
Ndio.
Kwa sababu timu yao wapo lazi wao waue hata watu 50 ili wamfunge Simba. Akati sisi uko sisi tushatoka. Sio hata kama ukitufunga, sisi tunaangalia je, kwenye malengo yetu tumefika?
Ndio.
Sisi ndio tunachoangalia, tuangalie kufungwa na Yanga wala sijui kumfunga nani. Ila wasitegemee kwamba watawafunga Simba milele.
Wasitegemee kama watawafunga Simba milele. Lakini hapo hapo kwenye malengo kuna moja ya shabiki mmoja aliniambia, na ni influencer pia wa Simba, nadhani ni Malaika, anaitwa Malaika wa Simba. Niliongea naye pale Mwenge akaniambia kwa upande wa msimu huu sio ligi kuu, sio kimataifa, sisi tumeshaferi moja kwa moja. Unaona, wewe unaona kwenye malengo yenu, tunajua kabisa kila timu ina malengo ya kupata au kufikia malengo fulani, lakini kwenye malengo yenu msimu huu mnaona kabisa mshaferi kote kote, mshafikia kukata tamaa mapema kiasi hiko.
Mimi naona washabiki kwanza, sio shabiki kwanza, anaitwa nani sijui Malaika. Mwambie bwana wewe Malaika, kuna mtu mmoja anaitwa Mrs. Kozi anatoka Mtoni Mtongani, anasema wewe sio shabiki wa mpira. Yaani kavamia tu hii meli.
Ndio.
Ajui.
Meli na wenyewe.
Na wenyewe kwa sababu ligi ndo kwanza sisi tumecheza michezo 7.
Ndio.
Unatuambiaje kwamba tumefeli kwenye ligi? Na katika michezo 7 tumefungwa mchezo mmoja, tumedua mchezo mmoja, tumeshinda michezo 5.
Ndio.
Wewe unatuambiaje sisi tumefeli? Kwenye Champions League kuna michezo 6. Tumecheza michezo 3, tumebakisha michezo 3.
Ndio.
Unasemaje tumefeli? Sasa huyo sio mtu wa mpira. Au inawezekana katika wale ambao watu wanawapitishia hapa Ntashiru fil ardhi anaamua kuongea ongea.
Do.
Wanavaa jezi za Simba lakini katika mioyo yao, kwenye mioyo yao wao ni Yanga.
Inawezekana kuna fantasy imepita hapo.
Kwa maana usishangae.
Mashabiki maslahi tunawaita.
Mashabiki.